Nimepledge kutoa 2,000. Ile siku nilikuwa natoa 2,000, ndio nilikuwa nayo kwa mfuko peke yake. Hata nilitoa hapa. Unajua kanisa hii, sadaka hapa inatoa kwa mambo mingi sana kabla ilipie mchungaji. Na sikuwagi na shida mimi. Nikapewa 2,000. Mungu akaniambia hiyo 2,000 upeleke mahali inafaa kupelekwa. Nikaenda nikatoa. Hata fare sina. Sina fare. Na mimi nilikuwa ready kwenda hiyo na safari ndefu. Na asubuhi nikaamuka. Nikaenda nikaingia gari ya wenyewe. Na hatuitishwi fare. Hatuitishwi. Although ililipwa finally. Ililipwa. Mimi nilienda nikarudi. Na nilikula kwa barabara sana. Nilikula Wanjiru. I had no money but nilikula. Na sasa niko smart. Niko mzuri. Tulia tukakuwa tukifanya mambo yote. Nikiwa njiani tukitoka na huko tulikuwa. Ndio Mungu akaniambia kuna muujiza uko mbele Njoroge. Kulikuwa Tuesday na Wednesday. Mfuko wangu nililala na 43,000. 43? I want to say this. Mungu akawaambia mkipokea huu roho. Imagine huu roho Wanjiru, huu roho. Kwetu hakuna mtu nimesikia alienda nje ya nchi siku moja. Hata kwa TV sijaiona mtu wetu. Mwenye analetagwa tu hapo nitakwambia siku moja ni nani. Na ngoja nikwambie huu roho atanisukuza hii dunia nisagae. Atanisukuza. Na sijali na fare ya ndege. Hapana, sijali na fare ya ndege. There is God in here.
Amen.
Siku moja tukiwa na chairman wa kanisa, tukakuwa tunaenda kwao shughuli fulani. Kuna baba alikuwa ameaga. Wanjiru, I had only 70 bob in my pocket. 70. Yaani unajua kuna tulipepewa gari pale karibu na Full Gospel area hiyo. Tukawekwa pale Kiuriva. Tukachukuliwa na gari hapo ka personal kazuri. Kufika nje nisema ni akasema situweke mafuta. Mwenye gari alisema gari iko sawa. Ndimenya ndisema ni twakinya ni kumukunya kunya ndimwire ndeto nyingi atie. Nitamuchuna chuna nimwambie maneno mingi. Gari ziko sawa. Si habari tulipofika kule tukamaliza shughuli zetu. Na nikaenda nikafanyika MC huko na siku alikuwa MC mahali hapo. Tukirudi ndio namuona nyuma ya kagari. Wanaongea na wengine sijui venye watafanya mwenye gari. Nikakemea sia mali, sia mali, nikagonga gari pande sia mali. Tuliambiwa kitambo gari iko sawa. Nini nakusumbua? What is disturbing you my friend? Na haha ni roho wĩ wĩra-inĩ gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Tena rudi kwa mwili. Ai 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 ai. Sia mali kafuko. Siingie kwa gari. Wanjiru na saa hiyo mimi hakuna kitu si chakula jiani saa hiyo. Ndarĩte biũ kwanza hoteli tuliingia, niliambiwa niitishe chenye nataka. Niliitisha mayai, mandazi ikatakatwe na maziwa, si inalipwa. Inalipwa. Nataka kusema namna gani? Hii kanisa ya roho ndio ile kanisa inafaa kuwa tajiri sana, lakini shida ya watu. Ndirona Ngai urenda kumuona kũ? Tori ũcio urenda kumuona kũ? Hebu uliza your neighbor unataka kumuona wapi? Wanjiru, saa hii sifanyi kazi ene ina ambayo inahusikana na biashara. I normally eat, unasikia hata 43,000 hazikutoka kwa hii kanisa. 43?
Thousand.
Ni Mungu tu alinituma Meru. Njoroge uende Meru kahubiri. Na ukafanya, tulienda na akina hawa. Huyo mzee mwenye kunitumia 43,000 ndio atambue Mungu wangu alikuwa anaenda kuchinjwa macho. Alikuwa na jereli. Tukiwa naye huko nikaishika nikamwambia, nikaivuruta. Unajua hii pumzi yangu ni moto. Unajua hii pumzi yangu, si unaona iko na moto nimekugaia hata wewe. Iko na moto hii pumzi inakaa ni moto. Hii pumzi ndio unaona inaongeaga hapa watu wote wanaanza kutetemeka. Ni pumzi inakaa moto. Hii pumzi nikafuruta hiyo maji. Alipoenda hospitali akaambiwa, wewe ulikuwa unakuja kujijua, ulikuwa unakuja kujijua. Wewe enda nyumbani ukafanya kazi yako. Huna shida. Ulikuwa umeangaliwa na nani hii macho? Tulipopendania hapo. Hata niliendaga kanisa yao huko. Kanisa mzuri sana, sitahitaja jina. Niliendaga huko, akaorganize nikahubiri. Nilihubiri sana, nikafanya watu deliverance huko sana. Watu huko Meru nilipowafanya deliverance huko. Kuniona hiyo siku nyingine sababu nilikuwa tu huko nje huko tu area hiyo. Unajua tulikuona hizi sisi tunakuonaga mchungaji Njoroge, tunaona Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. I want to say this.
Wanjiru and everybody. Hakuna kitu unahitaji kutoka kwa anybody. The time you have the Holy Spirit, uko na kila na mahali popote unaweza taka kuenda duniani, chochote unaweza taka kuwa nacho ni uongee hiyo kitu, na batu usijipuuze. Na kwenye Mungu anakujaribu ujue unajaribiwa. Nimekwambia kuna wakati sikuwagi na pesa, but I have to go the journey. Bwana Yesu asifiwe. I have to. Kuna siku fulani nilienda Meru. Wenye tulikuwa tunaenda nilikuwa najua nahitaji godoro, tublanketi, mambo kama hayo. Sasa nikakuwa na pesa ya kulipa nyumba huko. Nikauliza bibi yangu ninalipa nyumba, alafu hao wakalalie nini? Nikamwambia hapana, ngoja niende, ni Mungu atafanya nyumba ile. Otherwise mama akalale kwanza kunitukana na hii mafuta yao. Sitaki na kulilaani laani usiku. Ngoja kukae hivyo. Nilienda nikafika town inaitwa Mikinduri, tukanunua blanketi nini. Nilikaa huko wiki mbili. Agent bado akiongea, akiongea, akiongea. Na tutoto ni tuzuri. Tutoto. Unajua kuna wakati walikuja na fujo. Nilikuwa kwa nyumba, Manaomi akatoka sijui akaenda wapi. Katoto kangu William kakua kwa bedroom. Sijui kakafanya nini kaanza kuongea. Yeah, venye tutoto tunaongeaga. Nikasikia wamesema hii nyumba tunasumbuka nayo sijui tuifanye nini. Na sisi iko na katoto ndani. Nilisikia wameteremka kwa stairs wakaenda bio. Hii boma iko na katoto. Imagine tumeachiwa katoto. Ako unaona hapo kalitoa tu sauti. Kasikia wakisema kwa dirisha, kai hii nyumba iko na katoto. Nyi wajue kugia twana. Tutoto kama tunaweza kuwa mtu hivyo. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kutoka Meru after 2 weeks nikiwa jana wanapiga simu, nikifika wakaniambia nakuja kuifuga. Hakuja hiyo Monday juu niliwasili Monday. Ngoja nikwambie Tuesday asubuhi Mungu akaniambia ya kwamba Njoroge unalipa nyumba hiyo shule na mambo yenye unafaa kulipa leo. Wanjiru wakati naambiwa leo mimi sina coin. Nimetoka Meru na ni mali. Sikuenda sana. Najua mimi nililala na 50,000 kwa mfuko. Hata niliambia bibi yangu nilikwambia kisu iko juu kama wakati wa Ibrahim. Nimetumia mali na kazi ya Mungu. Nimetumia sikatai. Hii nyumba haijalipwa, kuna mambo sijafanya. Lakini shika hiyo hesabu. Alihesabu 50,000. Shida ya mama ni kusahau sahau ya kwamba walikuwa na 50 jana. Unajua wamama wengine sio wote, kuna mama hutaka kuona pesa yote kwa meza kila saa. Netha gathandũraga igĩrĩ. Kuna mama ukiona 50 kwa nyumba pesa 50,000 alafu aone hakuna tena, aona atamahara tamathira. Kuna mama kwa hivyo. Kwani pesa ilienda wapi? Nilikuwa nahitaji hapana, pesa ukiona kwa nyumba sana sio mzuri. Pesa inafaa kuwa ikifanya ka na ikidevolve mambo.
Kazi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pesa inafaa kufanyizwa kazi. Mimi hiyo 50 nilimpea, nikatoa nikashika fungu la 10 nikaweka mahali nawekaga, ingine nikamwambia shika hii peleka, shika hii peleka, shika hii peleka. Nikampea sijui 4,000. Nikamwambia hii silale kwa nyumba, uende Githurai ufanye shopping zako, otherwise ikilala kesho kazi ni mingi. Naweza fikiria kulipa horo fulani. Kwa hivyo isikutwe na Mungu hapa ke.
Yes.
Ati sio mambo yetu ya kujali, bali ni kujua tukiwa na roho tuko na Agai anaitwa msaidi.
Msaidizi.
So Roho Mtakatifu anafaa kukusaidia, pita hii, elekea hii, angalia na huku, uende na kwenye kuko na mema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo tumefika mimi Wanjiru.
Amen.
Mimi siishiki na njia ingine. Mimi naishiki kupitia kusaidiwa na yeye. Elekea na huku, fanya hivi, teremuka hivi. Hata hizi mambo ya mitandao. Unajua ni mambo fane hii mambo. Mambo hii Wanjiru. Unaona hii mambo ya mitandao? Kuna vitu tunaitwa subscriber. Mnatujua? Subscribers. Subscribers. Ujue subscribers ni kitu inatafutwa. Imagine unabidi uitafute ingine sababu unaenda ukikuta mama kama uko na simu na mwambia unajua mimi napatikana kwa mitandao. Wapi anaingia? Ana subscribe. Wengine nakuta tu amesubscribe sababu ya Mungu. I want to say this. Ukiwa ndani ya Roho hakuna mambo ingine. Na shida naomba muelewe. Roho wa Mungu aliingia ndani ya kila mtu Pentecostal. Ndani ya kila. Sasa ni wewe uchuke roho yako. Let me tell you here and you get me clearly. We Mama Ramsey Wanjiru, dada ule na wa Majerina huyu mama. Na wengine wanisikiliza online.
Roho wa Mungu mwenye ako ndani yako sio wa neighbor. Na kenye adui anafanyaka na marafiki wengine ni kujaribu, na wengine huwaga wana succeed. Unajua sasa wewe umepewa the helper na Mungu amekuondokea. Ni kama saa hii uniambie unatafuta rais muonane jioni, utampata wapi? Sasa hapo ukitaka mambo ya kiserikali tunaenda kwa chief ama na hapa Mutuya. Sisi roho ndio utuwezesha kufikia Baba. So ukiwa na roho ambao unakuja hapa kanisani unaambukizwa, unapewa, unajazwa naye, huyo ukipata Wanjiru, hapa msikilize. Huyo ukipata ndio ile kitu unafaa kulinda usiku na mchana. Otherwise unafaa kulinda roho ndio naye akulinde.
Amen.
Ukimfinyilia, unajua na roho anafinyiliagwa namna gani? Roho anafinyiliagwa hii kanisa watu wanakujaga na hapa mshike venye mtu anachukaga roho wake. Unaona ile bio ulianza nayo hii kazi. Unaona ule mwito ulikuja nayo hapa, ukafunguliwa, ukaanza kufanya mambo 1 2 3 na ukashika mwendo. Ukiona yeyote, either ni na njia gani ama gani ama gani, it doesn't matter which way, lakini njia yote ile uone kuna mtu anaweza zuia ufanye, ama roho inaweza zuia ufanye venye umezoea. Mtu wa Mungu unafaa kudeal na hiyo roho venye hujaiona. Otherwise inataka angalia vizuri. Kuja hapa Mama Ramsey. Waliambiwa wakishapokea roho watapata nguvu ya kwenda kila mahali na kufanyia Mungu kazi. Sasa huyu mama mnaona hapa, huyu mama alipokuja hapa kuna kitu alijazwa ndani yake kinaitwa roho. Na hiyo roho akaanza kumanifest na kufanya kazi. Alipojazwa roho wa Mungu akaingia ndani yake, akakuwa na ile kitu inaitwa spirit man. Spirit man ni yule mtu ukikufa body, yaani mwili ukiondoka duniani ama ukikufa, kuna mtu mwingine wa ndani mwenye ambaye Mungu alikuumba naye na ameokoka. Akishaokoka anaitwa spirit man. Huyo mtu ndiye anachomokaga, huyo mtu ndiye ambaye anaendaga, roho inaenda mbinguni, mwili tunaachwa naye. Hii mwili ni ya baba ya, unaona baba ya huyu na mama yake. Huu mwili ni wao walitengeneza. Si unaona siku moja utaona mama yake. Wewe huoni nakaaga mama. Tutoto twangu zinasikiaga watu wanasemaga tunakaa mimi. Okay, tutoto tunafananaga na mwenye alikataka kakuja, hujui? Hebu tuseme wewe bibi na bwana mnapishania mpate watoto. Mwenye anasema anapata mtoto, katoto lazima kamufanane ndio Mungu amulipe. Hiyo ni njia ya kulipwa na Mungu. Kanafanana. Lakini wewe hutaki, hata kenyewe kanasemaga mimi sitaki uso yako. Lazima upende katoto ndio kakuige. Huyu mama unaona hapa, mimi alipojazwa na roho wa Mungu katika hii kanisa. Alipojazwa, mimi najuaga kwamba amejazwa, ni kazi yake sasa, si amejazwa, si imemfikisha level akajulikana ni evangelist. Sasa ni kazi yake kulinda roho yake, juu mimi niko na yangu ya kulinda. Are you getting that? I have mine to guard. Hata kama nitalinda roho yake mimi, angalia ni ile mahubiri na hubiri saa hii, ama saa yenye nilihubiri, ama yenye nilihubiriwa kushika fulani. Hiyo mahubiri ndio itakuweka hai. Sasa ile roho inafanyaga hivi, roho inafanyaga hivi. Roho inachukia sana mambo ya kimwili. Kama masengenyo, kama umaraya, ina hate sana. Kama kitu si unaonaga ukiona mtu amevaa vibaya unakasirikaga. Sio wewe unakasirikaga, ni roho yako inasema hapana, mambo kama usakaga. Ndio naona hii kanisa mavazi lazima tuiangalie, huwa isiwe roho. Sasa huyu roho iliyo ndani yake ndio imebeba yeye, imebeba maisha yake, imebeba familia, imebeba kila kitu. Naye mwenye anataka uishe, wewe na boma yako na ushaurike na maono yako ushaurike, hata zida akikusumbua na mambo mengi, atahakikisha ameanza kuaffect your spirit na ameanza kuiondoa. Angalia, hebu ameanza kuondoa your spirit kwa mpango wa Jehova pole pole. Kwanza ukisikia katika hii kanisa kuna mtu mwana negotiate, lazima tuende ushirika. Hiyo negotiation ina mtu ina time na itakuondoa. Na uangalie ukikuja katika hii kanisa, wewe ulikuja ukamkuta. Unajua kanisani kuna watu wanakaa Judas. Kuna watu wabaya kanisani. Kuna mtu unaweza kupitia kwa mashida, baada ya kuambia vumilia, bado Mungu atakuja venye alikujia wengine na anakujia wengine. Angalia roho yako Kuna mtu ako na uwezo wa kuivuruta pole pole. Angalia. Hebu tuseme kuna mtu alikuwa kuja ushirika wa leo, lakini sababu ya kubebanisha mambo yenye haifai akakosa kuja. Ujue huyo mtu already ameanguka kiasi fulani. Na ngoja nikwambie, kuanguka kuota kwa Mungu, kuota inchi kwa Mungu, kuota point, alafu kuirudia. Ah, ni kazi ngumu. Angalia unaweza he he. Wewe unaona Nebukadnezar anacheza cheza na mambo, anakula nyasi miaka ngapi? 7 years. So kenye unafaa kulinda kama mtu wa Mungu, angalia, ni spirit yako. Ukiilinda na ukihifadhi vyema, nayo italinda maisha yako. Angalia, na iko na uwezo wa kukuletea kabla uondoke duniani, iko na uwezo wa kukuletea chochote unataka. Gari, shamba. Kama mimi kwetu sikupewa shamba. Hapana. Mimi kitu zote niko nazo saba sasa, niko na ika, niko na ploti mahali, niko na shamba mahali eka moja. Oi. Mimi nilitoka kwetu na sadaka. Wanjiru, do you know what is a sadaka? Unajua ile turusa inaitwa ya side pocket, mnajua? Na again nilikuwa na sati, nilikuja kitu na sati imeandikwa Adidas. Mimi nikapata roho. Ngoja nikwambie, roho mpaka wa leo hakuna, nimekwambia hivi, roho huyo ambaye niko naye ako na uwezo wa kunipeleka kokote duniani mpaka wakati ufike niondoke. Bora alindwe. Bora afanye nini? Ulinde roho yako, itakulinda. Usipoilinda, haitakulinda. Kwa hivyo ukiachilia maadui, watu walisema, na hii kanisa hii level tumefika lazima, we, hii level tumefika hii kanisa lazima uongewe. Na naulize your neighbor, ameongewa hivi karibuni? Umefikiwa na maneno yako imeongewa? Yeah? Ikikufikia usije ukahuzunika ama ugatembia iromo hivi. Akari uratemberia uri wa ni mimi nilikuita ni Njoroge. We nani napigiaga simu akuje Sunday church? Rĩu uratembia iromo ine. Maraigire. Mararĩ moige. Walikuwa wase? Sitaenda, utakosa kuenda kutaendwa. Wewe niwe ũikare gĩtĩ-inĩ ũpũcĩte hau. By thaa 7 okorwo nĩ Sunday rĩ-inĩ. We mumainese, we umemainesiwa marks fulani. Na hii kanisa usipende sana mchungaji kukutumana utafutwe mahali huko. Yaani anatumana utafutwe mahali huko. Fulani hajakuwa kanisani, hajaonekana. Si mtu wa ushirika huo aende, watu wengi huanza kutafutwa sana. Nambari kubwa almost 80% yao hadumiki kwa Mungu sababu nakumbuka siku moja hii nitaongea tukiwa na huku tu juu kwenye kanisa ilianzia. Nakumbuka siku moja mwimbaji fulani tulikuwa tunaimba, alikuwa anaimba kanisani. Alikuwa anaibisa kigoso. Kuna guruma hivi, bao zina guruma. He! Alikuwa anaibisa kabisa. Kigoso. Ikafika mahali akaanza kuambia watu, nikikosa kukuja mtasifu kweli? Hehe. Na ni mama. Nikikosa kukuja na akauliza watu hiyo swali wiki tatu. Ya nne hakuja. Hakuja. Si amekuwa akisema hata kuja, hakuja. Sababu hajakuja, kuliingia kamutu karefu kakonde hivi. Mama fulani hivi. Hungedhani kuna kitu amekujia kwa hiyo kanisa. Hatukuwa na machini siku hizo. Ile huyo mama alishika darama hivyo. Alikuwa anagonga anasuguka nayo na bado ni yeye anaibiza. Hey. Ngoja nikwambie watu walipoondoka church hata kabla hawajaondoka. Magirona gĩtigo kĩngĩ tũratũra nakĩo gĩkĩ nĩ gĩkĩretĩa mũno. Uliotura we na najua aliwagojea kwa njia. Mwenye alikuwa alikosa kuja aligojea wengine. Hata kama hawakumwambia mambo mingi, roho zao zilimwambia wewe ukagũkire mũndũ mũhiũ gũkĩra we. Unajua dada aliisha. Aliisha na alisahaulika. Hoi, sababu hii roho haitakagi mali maringo. Haitakagi. Hata kama kutakuwa namna gani, what you are supposed to do, go and do that. Guard your spirit. Ujue roho yako wewe sio ya kwa mwingine. Na roho ya kwa huyo mwingine sio ya kwa huyo mwingine. Wewe ni wewe, Njoroge ni Njoroge, na mimi ndiye najua ya kwamba ni wapi na So I have to guard my spirit day in day out. Hallelujah. Hebu jaribu utagadi yako eh. Ama ulikuwa we mausito ikija unasikia kuondokea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uelewe roho huyo ako ndani yako, ndiyo nguvu yako, ndiyo nguvu yako. Ukiwa na roho kurogwa ni ngumu. Ukiwa na hii roho gari kuanguka ukiwa ndani ni ngumu sana. Na hata zikianguka na wengine unasikiaga watu wawili wameokolewa katikati ya watu 50. Sababu malaika ako naye kwa ile gari. Kila mahali anapoenda wema Mungu naoneka. Wakaambiwa mtakapopokea hiyo roho mtapata nguvu. Sasa hiyo nguvu ya kuweza sasa kuenda. So ukiwa na roho utaweza kuenda kila mahali, na roho wa Mungu ata provide everything through his Father. Hallelujah. Nawe ni lazima yote milima inakuja, unamwambia nisaidie kutoboa hii. Sio ukinenwa unakaa sade nyumbani. Sio ukinenwa ukuji ushirika. Angalia ukipitia tu kama saa hii ati mchungaji kama mimi hapa Wanjiru, imagine Wanjiru, mimi nikiwa hapa niko na authority kubwa hujui. These are an altar. I have the authority. Yaani nikiona mtu anaenda vibaya, mambo mengine sio lazima niite mtu ofisi. Mwambia we. Naweza sema hivyo tu ni. Kuna wengine naambiaga na we. Una kanisa ndani yako na inafaa kufunguka. Na wengine niko na uwezo wa kuwapea cover. Kuna watu mtaona hapa nikipea cover yangu, siku moja masiku itakuja niwapee cover yangu, waende kona fulani ya nchi wahubiri, Mungu akinena mambo ya cover yao wanirudishie yangu. Wanjiru we niwaulize swali. Mahali mmefika nyinyi hakuna mtu ameiomba mtu kiatu aende nacho. No ni we ukiwa mahali uko sherehe zako na mahali uko unaenda hiyo nani anaweza sema ni ya wenyewe?
Hakuna.
Ona twake wana ithuĩ tene citagwo ndũ DA ici ciĩtagwo ndũ. Igua na inaitwo DA ici. Ura ine we tarĩria na kĩratũ kĩu gĩaku ĩ. Akamwĩra ngĩte na kĩaũ. Rĩu Wanjiru rĩ, nyitithia mũna kĩratũ mbare kĩrĩa. Kanitha noguo niĩ no he mũndũ kaba ndĩmwĩre enda Nyahururu hubiri na hii cover. Mungu akinena mambo ya cover yako, utakuja hapa na heshima za Kijehova, utaniletea mayoni cover, ubaki na yako. Rĩu ĩ njugĩte ũguo Wanjiru ndakĩhĩtio. Da ine. Bwana asifiwe. Then hapa tu kanisa mtu hafai kuja hapa akae chini miaka 2 aseme nataka kupona roho. Utapona haraka. Nini? Mtu anapona haraka. Tunaenda kazi zingine. Ama mtu ako na ministry ndani yake Mama Jerry, mtu ako na ministry ndani yake, ama mtu ako na kanisa kama Mama Jogu, huyu Pastor Beatrice. Kwa nini unadhani Mungu alipanga mipango yake haraka hivyo na ikawa hivyo? We, wakati wa kupewa kanisa uwe unahubiri ndani, ukifika ukose kupewa. Mashida na umaskini unaanza kutafuta kwako nyumbani. Wakati Jona alikosa kwenda Nineve, akaenda Tarshishi. Nini kilimfuata kwa maji? Vitu vya merikabu mzima zilianguka ndani ya maji. Why? Sababu kuna mtu ako mahali hafai kuwa, ama anaelekea kwenye hafai kuelekea. Nasema namna gani? Kuna Mungu mbinguni na chenye ni cha muhimu ni kuangalia roho yako. Wanjiru akinya kanitha ĩno ũkamenya Ngai gũkũ niĩ nĩ njũĩ ndĩna roho wakwa. Na hii roho ndio adui. Mapepo. Munaibaga hivyo na kitu munasema mũtĩ ũtarĩ matunda gagĩrio mahiga nĩ ihĩĩ barabara. Igue tukicitũ tarugi twene gwakanĩte mũno na kona nyingĩ. Nĩkĩ Wanjiru? No ndũngĩigua makerere cia kanitha ingĩ. Njoroge rĩ, Njoroge rĩ, wagweta acio angĩ nĩkĩ? Marenda gũcugũra itinga. Ine arokire arahunjia aruma andũ. Niĩ Wanjiru ndarumire ũ. Mahubiri yangu yote iko YouTube. Enda uniangalie mahali nilitukana watu. I normally talk the truth, but the truth hurts. Na kwa ukweli utatafutwa. Niliambia jamaa fulani sitamtaja jina avae katai na atavaa siku moja. Ukimwona uende umwambie hawezi torokea Mungu, atavaa siku moja. Ngoja akae kwa nyumba atosheke. But one day atavaa cha nguvu. Mimi nimtabirie kuvaa tai aanze kusema havai kuvaa tai. Anataka kuishi kama mkora namna gani? Anavaa kuvaa tai. Ninataka wazee wangu wa kanisa na wanaume niwafunze kuvaa tai. Wewe umwambie bado atafute tai. Na umwambie kanisa we wakati alikuwa ameenda huyo mtu.
We, nani alimrejesha ndio wakati alikuwa ameenda, nani alimrejesha? Si ni Mungu alikuwa amemrejesha? Umwambie uende umwambie ukimuona mahali. We! Njoroge amesema Mungu ni mkubwa kukuliko. Na kũringwo iboko ici. Ũguo. Tondu rĩu andũ aitũ matigakinya kwa ngoma tũtingĩtĩkĩra thĩinĩ. Hatuwezi fika kwa shetani. Hatuwezi kubali. Kwa hivyo ukimwona mwambie we, Njoroge alisema ni tai utanunua. Kaa chini dada, utabarikiwa. Mpigie makofi mazuri na mema. Haleluya. Uliza your neighbor kuna kitu ameshika leo. Ni ukimwona mwambie suti ya nunu na tai.
Anunue.
Otherwise ajiandae kuja kanisani na hakuna lingine. Kwa hivyo si Mungu atabaki kuwa Mungu mwema. Kwa hivyo guard your spirit, do what you are supposed to do in the Lord. Mwendee Mungu yenye unafaa kumwendea, usiangalie nyuma, nyuma kuna mabaya kuangalia upande upande ni sababu ni shida.
Mabaya.
Hii kanisa nilisema juzi waji, I said the other day. Ngoja nikuambie. Siwezi kubali mtu kwa hii kanisa akaye akisema yeye ni maskini sana. Roho ya umaskini lazima niifukuze usiku na mchana. Otherwise tuko hapa ndio Mungu wetu akitumia Pastor Njoroge na wengine ni make watu rich. Hebu niwatajie mtu wa mjui nyinyi. Huu nitataja mtu wa mjui. Huu nitamtajia. Nani anajua Tulesara wa hii kanisa? Tulesara wa hii kanisa tukijuana alikuwa ndani ya nyumba ya mabati. Alikuwa so down. Huyo mama nikamwambia amini, watoto wake akaniambia, "Huyu watasoma." Nikamwambia watasoma hadi university. Saa hii ako na watoto wanne na watatu already ako university.
University.
Ya, ako secondary fulani ambayo itampeleka mpaka university. Wawili already wameshamaliza. Wawili. Na wote wako kazi. Akikuja nilimwambia mama, Mungu mwenye pesa ndiye tunaombanga. He will provide everything. Watoto wamesoma. Huo mama anataka na gari rahisi. Ajue neno nyite, athia na gari huthu. Alikuja nikamuonyesha kufanya kazi ya Mungu pole pole. Wacha hara. Angalia, Mungu hakuna wakati atakuja tu akupe mali tu akupe. Anaanza na wewe hata mwimbaji aliimba na alikuwa akasema wewe urutaga muthini kiara ya mahuti ukamwambara niguo mari handire nane. Taigua mwe twĩ gũkũ ũrĩa tũthiĩte handũ na inyuĩ kaũndũ-inĩ fulani rĩ, nyonaga ndamwĩra ĩyo ndothe ĩyo ndĩna gũkũ nyuma thutha. Waje nĩkĩ Wanjiru ũkoragwo ũgĩka? Unajua hii mafuta siwezi shika hivi ati nikupe. Nikukwambia tuende hivi. Unaponifuata tunaenda tunakula manyama na nyinyi. Maboga tunakula the same. Mafuta ile inakuwa dama. So nikimalizia nataka kusema namna hii. Huo mama sasa mahali amefika ni Mungu na bali Mungu amemtoa. Haleluya. Sasa hii nyumba yake ukiona hata huwezi amini. Nyinyi ambao mnaijua ilianza ya mabati ikabomolewa pole pole. Sasa hii ni kagorofa karembo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sio mambo na kwa kina mtu, hii ni mambo na Jehova.
Na Jehova.
Na Jehova. Kwa hivyo roho akiingia ndani ya mtu. Kuna huyu sekretari wenu wa kanisa hapa alikuja na harusasi kwa mwili, harusasi, harusasi, harusasi. Sasa hii ni mtu mkubwa mahali yako. Sasa hii ni mtu mkubwa sana. What I know ni ya kwamba roho ako na uwezo wa kuinua maisha ya mtu anapoheshimiwa.
Ya.
Bwana asifiwe. Na wakati unajiona uko chini sana, kuna wakati utakuwa juu ushangae.
Amen.
Bora ni kutii mafuta ya mchungaji wako. Aikwambia we kunahitajika 200 kanisani, hata kama hutapata yote, lete kahamusi.
Hamsini.
Lete tu. We angalia, huyu mtu kama anakuombeaga unapona, anaombea watu wanapona, Mungu anawaponya. Na je, ukiamini venye anasema, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mimi bibi yangu kuna wakati ananiambiaga Ngai na kaikuika imatu ile kiama irige kitakamaka. Na mimi wakati mwingine ninakuwa chini. Kuna wakati mtu anakuwa chini, alafu tena Mungu anamuinua. So from today usiende na watu, enda na Jehova na one day utafika.
Na Jehova.
Haleluya! Inua mkono juu tuombe na utabarikiwa sana. Haleluya. Jehova anasema ni asante. Watu wako wamesikia mapenzi yako ilivyo. Na wamesikia kwamba ni vyema kulinda roho, sababu roho ni mzuri na ndiye kila kitu.
Oh yes. Oh Jehova.
Uliwaambia Waisraeli wakipasaa pokea roho, watapokea nguvu ya kukuendea na kufanyia kazi. Na katika ya kufanyia kazi ndipo baraka zako zinatokaga Jehova. Bariki hao watu, bariki hao mama. Bariki watu wanasikiza online Jehova Jireh. Uwainue pamoja na mama zao, uwainue pamoja na watoto wao. Yote maroho ambayo inafinyiraga roho zao, maneno wameisikia hata yenye wako hewani, ambayo ni ya kuwavunja moyo, ni ya kuua roho aliye ndani yao, ni ya kuua watoto wazuri ambao wamepeswa na wewe Mungu. Nimekataa hiyo maroho, nimeyafukuza, nimeyaangamiza. Kaini kazi yake ni kuzurura, Akitafuta akina Habili auwe. Hii kanisa tumekataa maroho ya ukaini na tumeharibu kabisa. Nimetangaza watu wako watadumu, watazidi kufanya maibada na watazidi kuinuliwa.
Oh yes.
Nimetangaza baraka, amani na breakthrough. Kwa sababu utasaidia watu kugani roho zao na kuzidi kuwapa nguvu. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Simbarikiwe sana. Izime ikabarikiwa sana. Haleluya. Tupigie Mungu makofi mazuri na mema.